Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, ni time nyingine tena na kubless exclusive interview na kukutanisha na Black Queen Anjella. In case kwamba ulikuwa umemiss, ni huyu hapa tunapiga naye story, au sio? Anjella, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwanza nikupe hongera kwanza, tumecheck kwenye Instagram saizi naona ushafikisha wafuasi milioni 1. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Okay. Sasa hebu sasa tuanze kwa hapa kuizungumzia hii mapokezi ya EP yako Black Queen, yako vipi mapokeo kwa namna wewe jinsi unavyoona?
Kwa kweli yani sijui nisemeje, lakini nimeiachia. Nilikopo kidogo, kuna mambo yameyumba hayajanyooka, lakini yani tuseme ni upande wa promo. Yes, lakini watu wangu wamepokea vizuri na EP yangu inaenda vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kuwa na mimi wakati wowote. Yeah.
Naamini kwamba msanii pia anakuwa ni shabiki wa mziki wake, shabiki wa mziki. Ni nyimbo gani ambayo Anjella wewe kutoka kwenye EP yako ambayo wewe unaipenda? Mara nyingi huwa unaisikiliza hata kwenye gari ukiwa na drive, ni hata kwenye simu umeweka kama ringtone.
I do.
Okay.
Yeah. Oh yes I do. Oh yes I do.
Ilikuwa dedicated kwa nani?
Amna, mimi naupenda tu kwa sababu ni wimbo ambao sikutegemea. Ni wimbo niliuweka, lakini sio, unajua kuna ile namba moja unaiweka kwamba hii inaonekana hii hit, lakini I Do ni nyimbo ambayo imetoka yani siku moja imeshawaacha wenzie na viewers wengi, tafikiri ulikuwa unasubiriwa wenyewe. Yes.
Sawa. Last time niliona interview yako ambayo ulikuwa umefanya ukiwa pamoja na Zuchu, ulizungumzia kwamba kuna nyimbo Zuchu alizungumzia kwamba kuna nyimbo ambayo mtafanya kwa pamoja. Nataka nifahamu mmefikia wapi hatua na mashabiki ambao wanategemea kukuona Anjella pamoja na Zuchu wategemee mpaka muda gani kitu kinaweza kiko tayari?
Walishaambiwa hivi karibuni, kwa watu wasikilizie tu kwenye peji zetu za Instagram, tutatangaza. Pia usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Kwa sababu wimbo utakuwa kwenye akaunti yangu, kwa hiyo utakuwa katika, wasisahau kusubscribe katika akaunti. Jamani,
Sawa. Subscribe na kushinda ni okay, sawa.
Kusubscribe bana, maneno yanaunganisha.
Anjella, hebu tuzungumzie hili hapa kiukweli. The way ambavyo umekutana na Zuchu, mmehang pamoja, ushikaji saizi hupo. Kuna namna yote ambayo unaona kuna kitu fulani kimeongezeka kwenye muziki wako, fan base umeipata mpya, kuna kitu chochote ambacho unakiona cha tofauti ambacho kimeongezeka?
Yeah, vikubwa. Cha kwanza kaniongezea usafiri, cha pili baada ya ile tukio nimepata pia mashabiki zake, Lakini lingine pia nimeongeza followers, sasa hivi niko na 985,000 hivi, sasa hivi na milioni 1 imefika. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Nadhani pia hata kazi zingine nitakazotoa nitaona pia mapokezi makubwa kwa sababu nimeshapata pia mashabiki wapya. Yeah.
Hii ndio inasababisha kwamba hata profile picha kwenye Instagram yako uweke profile picha ya Zuchu.
Ni upendo tu, sina cha kumpa, nitafanya nini? Yeah, kwa hiyo nimeona niweke.
Sasa tunakutana na Shelly lakini.
Tunakutana Sheli kama kawaida, japo sio mara kwa mara kwa sababu naika full tanki.
Okay. Sawa, kuna moja ya kauli ambayo nimeiona kutoka kwa bla zako, tunaweza tukamtaja hapa Harmonize. Also kama utapenda kulizungumzia hivi. Akiwa kule Zanzibar akawa ame appreciate kile ambacho wewe na Zuchu mmekifanya, na akawa amepongeza kwamba watu waendelee kumsupport dada yake Anjella, lakini pia akawa amempongeza Zuchu kwa kufanya hili jambo. Wewe kauli kama hiyo unaizungumziaje kutoka kwa kaka yako Harmonize?
Mimi mwenyewe pia ninamshukuru, yeah, kwa sababu angeamua kunyamaza, lakini pia ameamua kuongea. Kwa hiyo mimi namshukuru pia kwa kuwa yeye ameonyesha pia kupendezwa na jambo lile. Kwa hiyo hata mimi pia namshukuru kwa hilo.
Sawa. Hebu tuzungumze hili hapa swali kiuhalisia kabisa, au sio? Kwa sababu safari ya Anjella tukianza kuizungumzia tunaianzia Konde, tunaanzia kwanza mtaani na kuja Konde hadi mpaka hivi sasa. Tukitaja majina matatu ambayo unaweza ukayacholea tattoo mwilini mwako, tukianza mama, tukamfuata Harmonize na Zuchu, ni upi ambaye unaweza ukamchorea tattoo kifuani kwako?
Kwanza mimi ninaogopa kuchoma na nikuchora tattoo, nasikia ni sindano ile. Kwa hiyo sina tattoo.
Anjella, una tattoo hata moja? Okay.
Kwa hiyo mimi naogopa kuchora tattoo, ila ikitokea nitachora tattoo ambazo ni zina maana, zina umuhimu katika mwili wangu, hata baadaye isije ikawa nikajuta. Sisi ni binadamu, mawazo pia yanabadilika, mambo mengi tunapitia. Leo tuko sawa, kesho tuko sawa. Kwa hiyo unahitajika kufikiria ni nini unachora na kina maana gani, hutakuja kujutia. Yes, kwa hiyo
Sawa. Hebu tupe kidogo safari yako, kwa sababu kulikuwa kuna ubishani kidogo, watu walikuwa wanawashindanisha baina ya Zuchu pamoja na Anjella, na kilichotokea kwamba wewe umepewa gari na Zuchu, watu wengi hawakutegemea. Hebu tuanzie hapa, ilikuweje? Mlikutana vipi? Nani alikutanisha? Mlianza vipi kuzungumza? Kwa sababu mwanzoni sidhani kama mlikuwa mna namba mnapigiana simu, mlikuwa mnaonana tu mtaona. Ilianza vipi kidogo?
Namba yake mimi nilipata kuanzia pale aliposema ni tunafanya collab, alipokubali. Yes, pale tulianza kuwasiliana, lakini ndio sio yale mawasiliano ni kila story tunapiga, no. Mawasiliano yetu ni kazi hii vipi, imekujaje, imekuwaje, nini nini. Lakini mimi baada ya kuchelewa kwenye kipindi cha Diva, ndipo yeye akasema unaweza kumpigia, anaweza kununulia, inaweza kawa ni siku yako, inaweza kawa bahati yako. Nikasema sawa, tukapiga. Ilikuwa ni kama kujaribu, lakini yeye alichukulia serious, lakini pia jambo likatokea kweli, kwa sababu unajua ni ngumu kumwambia mtu nunulie gari from nowhere tu. Ehe, lakini ni upendo, kwa hiyo ni kitu ambacho tukitegemea, lakini kuja kuamini pale ambapo unaona bwana kitu ni chenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Baada ya kuonesha ukasema kwamba kila mambo kwa ushahidi, ukaonesha blue card, kadi kabisa ya gari, jina limeandikwa Anjella, au sio? Watu wakahusanisha kwamba ili hapa maybe unamdisi Harmonize kwa sababu mara ya kwanza alikupa gari afa akakupokonya. Sasa hizi unasema huyu amenipa gari hawezi kunipokonya kwa sababu kadi ni yangu. Watu wakizungumza hivyo hapo, kutakuwa kuna kweli lolote kwamba unamdisi Harmonize kuonesha ile kadi kwamba ulinipa gari ukaninyang'anya, huyu kanipa gari hawezi kuninyang'anya na kadi iko hapo?
Mimi nimesema mambo kwa ushahidi kwa sababu gari lipo sawa, lakini unajua kuna watu wale wanaongea kwamba gari lakini bila kadi si yako, eh. Unajua ushahidi ndio ni kadi.
Ilikutokea mara ya kwanza ukanyang'anywa.
Hayo mengine hayo yashapita. Sisi tuongelee haya, nilipewa gari, nilipewa na kadi, natamba nayo.
Lakini aliyopita si unasemaga ni kovu.
Si ndwele, tugange yajayo.
Basi shukrani kwa time yako.
Haya, poa.